Mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini Mheshimiwa Edibily Kazala amempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaziwezesha sekta zote nchini ikiwa ni pamoja na afya, elimu na kutoa fursa kwa vijana ili waweze kuondokana na changamoto ya ajira. Mheshimiwa Kazala ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akizungumza na GMTV nje ya viwanja vya bunge, ambapo amesema katika siku 100 za Daktari Samia Suluhu Hassan alizowaahidi Watanzania wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu.
Moja, Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi kwenye kampeni zake, aliahidi kuanzisha maliziano, kwamba kuleta utengamano wa kitaifa, na jambo hilo tumeliona na tayari hatua ameshaanza kuchukua, ikiwemo kuundwa tume ambayo inachunguza kwanza kile kilichotokea tarehe 29. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili kwa kweli nampongeza sana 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 sana. Amefanya kwa ufupi tunasema extraordinary, yani amefanya kuliko kawaida ya vile tulivyokuwa tunatarajia. Lakini pia kwa mfano kuna kitu kikubwa aliahidi kwenye swala la bima, swala la bima kwa wote. Jambo hili ni la kitaifa na unazungumzia zaidi ya wananchi milioni 60. Unafu nasemea bima. Watu wengi, na upande mwingine watu wengi walikuwa naona kama ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani nilikuwa na jambo kama haliwezekani, na pengine walikuwa nahisi kwamba tu ni maneno ya wanasiasa. Lakini Mheshimiwa Rais ameonyesha kwa vitendo ndani ya siku hizi 100 kwa hatua ambazo amezichukua. Lakini mpaka sasa hivi kwamba tayari tunaingia kwenye majaribio ya kwanza kabisa kwenye bima kwa wote, ambapo kama mpango ukikamilika tunaenda kuhakikisha wananchi zaidi ya milioni 60 wanapata huduma ya kiafya. Kuna wazee hapa ambao walikuwa wanakutana na changamoto za kiafya, tuna watoto ambao, tuna akina mama, alafu tuna walemavu ambao wengine kiuchumi. Kwa hiyo hata maskini yule mdogo anakwenda kuonja harufu ya utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Kazala amesema kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake ameleta utulivu wa nchi pamoja na maridhiano katika vyama vya siasa hapa nchini.
Kwa kweli ni jambo ambalo halihitaji kupepesa macho kwamba Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya siku 100, halihitaji maswali mengi. Maliziano, lakini pia kuharmonize nchi, kuiweka sawa, kuwa na utulivu. Mheshimiwa Rais, swala la ajira ambayo ni tatizo kubwa sana kwa vijana, lakini pia swala la kiafya ambalo ni bima, kwa mfano bima kwa wote. Kwa kweli hivi vitu ni shangwe tupu kwenye jamii ya Watanzania. Kwa mfano jimbo langu mimi mpaka sasa hivi kwa kweli mambo ni mazuri. Kwa mfano kuna zahanati unakuta ina daktari mmoja tu na ina muuguzi mmoja, zahanati nzima. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kugusa kuna zahanati pale sasa hivi ni vicheko sasa. Unakuta kwamba tunakwenda kuwa na madaktari zaidi ya watatu, tunakwenda kuwa na manesi wa kutosha. Kwa hiyo wananchi wetu mpaka kijijini kabisa anaenda kuonja utamu wa serikali ya awamu ya sita. Kwa kitu ambacho ni cha kushangaza sana. Yaani mpaka maeneo ambayo hata pengine kufika ni ngumu, Mheshimiwa Rais kapeleka zahanati kule na amepeleka madaktari kule, kapeleka walimu kule. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kipekee kwa Mheshimiwa Rais ambalo kwamba tunajivunia. Na labda nirudie tena kwa msisitizo, kwa mfano upande wa vijana, kwa kweli kule katisha sana kwa upande wa vijana ni sherehe tupu. Vijana wamepata fursa ya kufunguka, wana platform yao ambayo kwenye mfumo huo wanaweza wakatoa maoni yao kama vijana. Kuna watu wamepata fursa kupitia sekta yetu hii. Kuna watu mpaka sasa hivi wamepewa mitaji. Kuna vijana ambao wamewezeshwa kifedha kutokana na hii wizara ya vijana ambayo imekuja. Lakini pia kuna ndoto zimefufuka zilizokuwa zimekufa kutokana na hizi initiative za Mheshimiwa Rais ambazo amekuja nazo ndani ya siku 100. Lakini pia kuna afya za wananchi zinakwenda kupata matumaini ndani ya hizi siku 100. Lakini pia yani kwa kweli kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukazungumza kwa Mheshimiwa Rais. Kwa mfano issue ya utengamano.
Na utulivu wa kitaifa. Ni jambo la kipekee ambalo halihitaji maneno mengi tena. Ni jambo la kipekee ambalo kwamba taifa lolote, yani ndio msingi wa taifa lolote kuweza kutekeleza majukumu yake na kuendelea.
Leo Januari 27, 2026, katika mkutano wa pili kikao cha kwanza cha Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wamepata nafasi ya kuizungumzia hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoitoa wakati akifungua Bunge Novemba 14, 2025. Hii ni GMTV Dodoma.